Sisi tulililizi swala la kwenye system kwenda Yanga kwa makubaliano kwamba wao wangetutimizia yale matakwa yetu, na ilikuwa Januari watutimizie. Unajua Mtibwa klabu inamilikiwa na kiwanda cha sukari Mtibwa. Jambo lolote ambalo sisi tunalifanya sisi kama uongozi lazima tuwapelekee taarifa wale management ambayo inamiliki timu kwamba kuna jambo hili tumelifanya, na katika jambo hili kuna kitu makubaliano yako hivi, na sisi baada ya muda kitu hiki kitaingia kwa management ya kiwanda itapokea kile kitu.
Ndio
Umeelewa?
Kwa hiyo mpaka sasa
Sisi kama uongozi tulifanya kuamini kwamba baadaye waweze kuclear kile kitu, lakini mpaka sasa sisi tunaonekana kama kile kitu kimeingia kwenye akaunti ya Kifaru, alafu Kifaru labda akampelekea mama yake Songea Nyekomoni na Ulanzi, wakati sivyo, sisi hatujapata kitu chochote. Hicho ndio kikubwa sana, sababu sisi kama uongozi wa Mtibwa tunaonekana kama tunawadanganya wale management kwamba tumepata, lakini inaonekana labda tumetumia, kumbe wale sasa wanatudai, nyinyi vipi mlikubaliana na hao watu, mbona sisi hatujaona kitu chochote ambacho kimeingia?
ni lakini
Tunaonekana sisi sio watu wa ukweli.
na nyinyi ndio
Mpira si ugomvi, lazima tuaminiane sisi wa Tanzania.
ndio
Sasa tukafikia mahala tumekubaliana, tukaaminiana kwamba hili jambo litafanyika kwa uharaka, lakini mpaka Machi sasa tunaonekana kule kwenye uongozi wa kiwanda tunaonekana sisi wababaishaji, sio watu ambao kamili tupo. Hili swala ni swala dogo sana kwa klabu kubwa kama hii.
ndio
Sisi tunasimamiwa na management ya kiwanda ambao ndio wanamiliki timu. Sisi tumeteuliwa tu kusimamia klabu, lakini masuala yote lazima tushirikiane na management.
sawa
Sasa management wanatuona sisi wababaishaji kama uongozi wa
basi.